Baada ya kupeleka umeme vijiji vyote ndani ya wilaya hii, sasa tuko kwenye kazi ya kuunganisha vitongoji. Jumla ya vitongoji 641 kati ya 712 tayari vimeshaunganishwa na umeme. Huu ni upendeleo mkubwa wa Mbarali. Wenzenu bado wanasuasua, lakini nyinyi vitongoji 641 kati ya 712 tayari vimeunganishwa na umeme. Na hii ni kwa sababu Mbarali inakwenda haraka kwenye maendeleo, inakwenda haraka kwenye uwekezaji na biashara, lakini pia uzalishaji wa mazao ya kilimo. Mbarali oye! Nataka niwaahidi vitongoji vilivyobaki tunakwenda kuvimaliza kuunganisha umeme. Kwenye miundombinu ya barabara tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 11 kujenga barabara za Mbarali kupitia TARURA, sambamba na ujenzi wa madaraja 4 na matengenezo ya mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 464, karibu 65 kwa sababu ni 464.9 kwa kiwango cha changarawe na udongo, ili kuhakikisha barabara za vijijini zinapitika mwaka mzima wakati wote, iwe mvua iwe jua, barabara hizi ziweze kupitika. CCM oye! Wanambarali, amelisema vizuri Mheshimiwa mbunge hapa kwamba kulikuwa na changamoto hiyo ya vijiji, lakini tumeshabadilisha na sasa vijiji vile vitabaki vilipo na kuna vitano ndivyo vitakavyohamishwa. Lakini tunafanya hivyo, nisisitize, Wanambarali, Wanambarali, haya vijana tusikilizane. Wanambarali, tunahamisha vijiji vitano kati ya vyote vile ambavyo tumeviacha pale pale kwa sababu ya umuhimu wa hifadhi ya Ruaha. Hifadhi ya Ruaha ni muhimu sana kwa taifa zima. Hifadhi hii ndiyo chanzo cha maji yanayotumika kuzalisha umeme kwenye mabwawa ya Mtera, Kidatu na lile bwawa letu kubwa la Mwalimu Nyerere. Chanzo cha maji yale yote ni hifadhi ya Ruaha. Tukiachia wananchi wakae na waharibu, basi mabwawa yote yale hayatakuwa na kazi ya kuzalisha umeme. Kazi yote tuliyoifanya ya kupeleka umeme vijijini na vitongoji haitakuwepo kwa sababu mabwawa hayataweza kuzalisha. Tutakuwa na umeme mdogo sana. Ndio maana vile vijiji vitano vimelazimika lazima viondoke. Ndugu zangu, natambua pia kuna madai ya fidia kwa baadhi ya wananchi, hivyo niwahakikishie kuwa tutakamilisha uthamini na wote ambao bado hawajalipwa fidia watalipwa fedha zao kikamilifu. Vile vile, kwa kutambua tatizo la ufinyu wa ardhi, tuliamua kugawa vitalu vya kampuni ya ranchi ya Narco kama alivyosema mbunge hapa kwa wafugaji wetu. Sishangai leo wafugaji wamekuja na mabango ya shukurani hapa. Vitalu vile vitagawiwa kwa wafugaji ili waendelee na kazi zao. Lakini kutoka ile ranchi ya Usangu. Kwa upande mwingine, amesema pia vizuri mbunge hapa, baada ya kuona ufinyu wa ardhi kwa wananchi, mgogoro wao baina ya ardhi na hifadhi, tumeamua kununua shamba la mwekezaji Mbarali Estate ili tuligawe kwa wananchi. Tuko katika hatua za mwisho za kufanya tathmini na baada ya hapo tutaligawa shamba lile kwa wananchi.